Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Tunaenda kujifunza katika kitabu ya waraka kwa Waebrania 12 kuanzia mstari wa 8. Waraka kwa Waebrania 12 kuanzia mstari wa 8 mpaka 22. Maandiko yatuambia hivi ni jinsi ya maonyo juu ya kukataa neema ya Mungu. Mkristo kukataa neema ya Mungu. Ni maonyo juu ya Mkristo kukataa maonyo ya Mungu. Tunasema ya kwamba wakati umeonywa na Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo ama katika mtume yoyote, lazima ukuwe mtu wa kutii, sio tafadhali. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Yesu Kristo ni neno lenye nguvu, linafungua, linaponya na kuinua. Utakapotii sauti ya Bwana, yeye hurekebisha njia zako na ugusike mkono mpaka mwisho wa doari. Waliokataa kulitii neno la Bwana wote waliangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mkristo mwema ni heri kupenda kurudiwa, ndio Bwana akurekebishe njia zako zikuwe rahisi ama nyembamba kuelekea kule juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika maandiko yatuambie hivi mstari wa 8. Basi kama mkiwa mnaye kurudiwa, ambako ni fungo la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu nyinyi. Maandiko yatuambia kama sisi wa Kristo hatutakubali kurudiwa, tunakuwa wakosefu njia ama wana wa haramu, wakatili, wenye hawataki kutenda kulingana na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia ikiwa wewe utakubali kurudiwa, wewe ni mwana wa haramu, wewe ni mtoto mkosefu njia, wewe ni mtu usiyojua unatoka wapi unaelekea wapi. Kwa hivyo ukatili ni mbaya katika maisha ya Mkristo. Mkristo mwema lazima ukubali kurudiwa. Hata kwa nyumba ukiwa na watoto watano, yule anayekubali kurudiwa ndio mwana mtiifu, mnyenyekevu, mwenye anayetaka kukaa katika njia za amani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule anakataa kurudiwa, kuonywa, kukemewa, huyo ni mwana wa haramu, na njia zake zinakuwa za giza. Kwa hivyo wewe Mkristo lazima ukubali kurudiwa. Wewe mtoto lazima ukubali kukemewa na mzazi na kurudiwa. Ndio mahali unaokosa na kuambia hivi ni vibaya. Mahali unaenda kinyume na kuambia bana, sitaki hii tabia, nataka mtoto wa kutii na kunyenyekea. Kwa hivyo wewe ukiwa utakubali kurudiwa, wakati mzazi anayokurudiwa ama mkubwa wako unaona ni vibaya, wewe ni mtoto haramu. Kiwa Mkristo wewe unakataa kuonywa na mtumishi wa Bwana, kuambiwa hapa ni kosa, unaona ni kama anakuonea, unaona kama anakutakia mabaya, wewe ni mwana wa haramu. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo akawaambia Waibrahimu lazima kuwe na roho ya kurudiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitenda dhambi lazima ukubali ni dhambi, ndio ikatae, ndio upate kufunguliwa na Yesu Kristo. Kwa hivyo wale wanaokataa maonyo ya Bwana ni waharamu. Wale wanaokataa mafundisho ama maonyo ya wazazi wake mtoto, wewe sio mtoto mtiifu mbele za Bwana. Ikiwa mzazi anakuonya na kuambia mimi sitaki yule rafiki yako, mimi sitaki udanganyifu, mimi sitaki uongo, mimi sitaki matusi, lazima ukuwe mtoto wa kutii. Na mtoto wa kutii hata masomoni upita. Mtoto wa kuelewa hata maovu ya kicha Mungu anamteua. Anamwondolea maovu, hata kivite kucha anampigania. Anaukumbuka vile unatii wazazi, na ukitii wazazi lazima utii Bwana Yesu Kristo. Ukuwe mnyenyekevu, sio mtu goigoi. Ukuwe ukiwa mzazi akuambia ufike saa 5, saa 5 ndio nafika ya mchana, lakini sio saa 5 ya usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Kimwambia hii grupu sitaki, ukiambiwa lazima utii, ndio pate kuenda katika njia sababu, ndio wengine wasiche wakakupoteze.
Kwa sababu kuna wale wamepotezwa na marafiki. Ikiwa ni Mkristo amepotezwa na rafiki, ikiwa ni mtoto amepotezwa na schoolmate wake, ameenda amekutana na yule hataki kusoma, hako mahali pale kwa ajili ya wakati. Na kwa vile ako kwa ajili ya wakati na anataka mfuasi wa kupotea naye, anamng'ang'ania, anamfundisha njia nyingine mbaya, anamweka katika mitego, akiwa anajua huyu tunaenda na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kuambia wanafunzi ya kwamba wakati ulipoingia shule, uliingia wewe peke yako. Na wakati utatoka, utatoka wewe peke yako. Rafiki mwema ni yule anakuambia tuende tuombe mtihani iko kesho, tuende tufanye hivi, tutii hivi, tusome hivi. Lakini yule ukuambia anakufunza. Nasikia wengine wanafunzana kwa mashule mahali wako. Wale wa kukufundisha njia usiofundishwa kanisani, njia usiofundishwa na mzazi wako, ukatae. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usije ukafundishwa njia nyingine ukose mwelekeo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka Mungu peke yake akufunze na mzazi ulio nayo. Haikuambia sitaki mambo kama haya, wewe unaachilia. Haikuambia fuata hii, wewe unafuata. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usije ukakutana na mwingine hakuambie ili ndilio bora, unaanza kutii, unakataa mzazi wako yale anakuambia, unaona umekuwa mtu mkubwa. Napenda kuuliza wanafunzi, ukisema wewe ni mtu mkubwa inamaanishaje? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ukisema wewe ni mtu mkubwa, usije ukang'ang'ane katika njia isiyomfurahisha Bwana. Ndio Bwana akuja akuachilie. Usiong'ang'ana na njia isiyomfurahisha Bwana. Ndio Bwana akikuachilia, shetani anakutawala, anakuonyesha masomo ni mbaya, anakuambia hata ukifika huko wewe tu wanapata pesa kutoka mjengo. Mjinga ni wa muda. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata ndio mwingine ako na pesa, labda alienda kibarua kufanya. Kwa sababu kumbuka ya kwamba neema yako sio yake. Ujue mahali amepitia. Na napenda kusema ya kwamba ile dakika ulio nao, tenda yaliyo mema. Yatumie vizuri. Ile pesa mzazi anakulipia shuleni, wacha kuenda kusurura huku na huku. Tumia ile pesa mzazi ana struggle anakulipia shuleni, itie manani kuleta kitu kinaweza kugusa roho yake, hata akilala na ukumbuka ukuombea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ndio hata yeye akienda mahali anaenda, anakumbuka mtoto wangu amefinyika. Ndiye anakumbuka mtoto wangu anafaa alipiwe school fees. Ndiye anakumbuka nikimwambia hivi ogeusa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na sisi tu wa Kristo watu wazima tunafaa ache tumwendee Yesu Kristo, tumwendee katika njia za kumtii, kwa sababu sauti ya mwanadamu itakupoteza, lakini sauti ya Mwenyezi Mungu inakuongoza. Kuna wale wamepotezwa na marafiki, wako watakatili, wanafanya kazi isiyompendeza Bwana, wako mahali hapa kwa ajili ya wakati, hawako kwa ajili ya kumtafuta Mungu ama neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukichagua rafiki aliye karibu na wewe, chagua ni rafiki aina gani. Usije ukachagua kwa sababu wakati unalemewa na kupatia 10, wakati unaishiwa na kupatia unga, unasema hiyo rafiki. Kwa kumbe ile unga ni ya kukunaza. Shetani akakatika mbio kwa sababu anajua ya kwamba wakati imeisha. Shetani akiatia katika mbio anatumia mbinu ya kutafuta wafuasi. Na acharara, wewe unarara kumuomba Bwana, umepokea baraka kidogo lakini unamsahau. Lakini yeye lazima afikize mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukionywa, kubali kuonywa. Kubali kurudiwa. Sema ili neno niliambiwa sio nzuri, ni heri nilitii na kulisika likacha likanisaidie baadaye. Usione ukionywa ni mbaya, usione ukionywa ya kwamba umeambiwa vibaya ama unaonewa. Unaonya Bwana akileta sauti ya maonyo, anakupenda na anataka ubadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale tu wanakaa hivyo bila kuonywa, wako njia gani? Tukumbuke kuna njia ya paradiso na jehanamu. Na kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati wa maangamizo. Wewe ukubali kama Roho amekuonya, ukubali kuonywa na ubadilike, na Bwana akutumie kama chombo chake. Kwa sababu kazi ya Mungu ni mingi lakini watenda kazi ni wachache. Wewe atakaporudi utamwambia ulikuwa unafanya kazi gani? Ulikuwa kwa fitina, ulikuwa kwa wizi, ulikuwa kwa usharati, ulikuwa kwa mambo yasiyomfurahisha. Ulifanya nini ndio pate kumfurahisha? Utajitetea wakati wa mwisho. Usiwe kama wale waliopewa talanta, wengine wakachimbia chini ya wako ifanyia kazi. Kwa mtu uko na maono, kwa sababu wokovu uko na uerevu. Hatujaokoka tuwe wachinga, tumeokoka tukue werevu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tutafuata Roho wa Bwana vile anatuongoza. Tutafuata mitume vile Bwana anaoongoza, yale anaotuambia mazuri tuyafuata na kuyazingatia. Wakristo wengi chenye hatunya ni uvumilivu. Mkristo anakataa kuongojea, anaona ili tendo jambo likakuja kwa haraka. Kufaulu kuna step, kuna daraja ya kupitia ndio faulu. Usione aliye mbele yako umefaulu, unaona ni kawaida. Kila mtu akuelezee, utaona kufaulu hakuna kule kwa kustukiwa. Lazima ung'ang'ane. Na kung'ang'ana kwa Mkristo lazima ukae katika kwa maombi na usame ndani ya maombi. Haleluya. Kwa hivyo ukiwa mtu wa kuomba, wa kujitakasa usiku na mchana, bora usije ukasike lile fasi lake ukiwa umejichanganya. Kwa sababu huyu Kristo wetu hataki changanya. Anataka yule mtu ameamua ya kwamba ataamua tena. Haleluya. Huyu Yesu Kristo hataki wale wa kumpapasa. Leo wako kanisani, last week walikuwa kwa waganga. Leo wako kanisani, leo wako katika kesho wako katika fitina. Anataka yule anayeamua katika safari. Hii safari wapendwa ni nzito kwa wale wasiomwamini. Lakini ni rahisi ukiwa unazingatia neno la Bwana na kutii sauti yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu najua kwamba hakuna jambo Bwana hawezi. Yeye ukucha wakati ufaru. Yeye ukucha wakati unaostahili. Yeye utakasa neno lako kwa wale wanaomwamini na kumwongojea. Kwa hivyo Wakristo wote tumwongojee Bwana tukiwa tunaendelea kuonywa, tujue yale yaliyo mema na mabaya, tuepuke na yale yaliyo mabaya, tutende yaliyo haki. Tukae katika neno, ndio neno itajenga wokovu wetu. Tukae katika ushuhuda, ndio ushuhuda itafungua walio gerezani na katika walio katika wagonjwa. Ushuhuda itegea yule alikuwa amepungukiwa na imani kuishi. Ushuhuda imufungue yule alikuwa amefungwa. Utatoa ushuhuda mpaka yule alikuwa anaona shida yake ni mingi, anaona bado yako ndio mingi, yeye ni bado hajafika. Bwana Yesu apewe. Kristo inuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko 9 yatuambia, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu za wa mwili walioturudi, nasi tukawaheshimu. Basi si ni afadhali zaidi kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Maandiko yakatuambia kwamba Paulo akasema walikuwa na baba wa mwili, lakini walikuwa wanawarudia na wao wanatii. Akawaambia, niache nyinyi, hatuwezi tukakachekamua katika safari wokovu, tuwe tunatii sauti ya Bwana. Ukiwa kazini ukiambiwa na mkubwa ufike saa 1, unafika kabla ya saa 1. Lakini hapa tukisema tufike saa 12 kwa ajili ya ibada ya asubuhi, unakuja saa 5 baada ya saa 2. Lakini wewe ni kuona ya kwamba unatii baba wetu wa kimwili, lakini wa roho tunamkataa. Tunasema tukutana hapa tufanye usafi. Wawili wanakuja, wengine hawakuji. Ni kwa nini? Mashindano ya mwili, sio mashindano ya roho. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Paulo akawaambia Waebrania, ikiwa tulikuwa tunatii baba wetu wa mwili na tunatenda ndilo alikuwa anatufanya, what about wale wa roho tukose kumtiaje? Kwa sababu ametupatia uzima, ametupatia nguvu, ameturehemu, amekupatia uhai mpaka umefika siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana inuliwe. Nakumbuka mwaka wa 99, mama wangu wa kiroho, tulipokuwa tunasema tunafungua kanisa saa 1, yeye alikuwa anafika saa 12:30. Inyese isiponyesa, inyese isiponyesa, inyesa vile itanyesa ikuwe mingi aje, tamkuta kanisani. Lakini Wakristo wa siku hizi wako wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Utamkuta kama mchafungua amesimama kwa mlango, kwa sababu alikuwa anapenda kutii sauti ya Bwana. Wengi tumeremewa kwa ajili ya kutii sauti ya Bwana, tunatenda kulingana na mapenzi yetu, lakini sio mapenzi ya Baba. Kwa hivyo na mapenzi yetu haiwezi yakatuchukua mahali, lakini mapenzi ya Bwana itakufungua na itafanya kulingana yeye vile anatenda, na utaokolewa katika mambo mengi ya giza, na Bwana atakupigania wakati wa majaribio. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoangalia wengi wanamwabudu hii Yesu Kristo kwa ajili ya wakati, lakini ole wao wa yule anaomwabudu kwa ajili ya wakati, ndio anaongojea kurudi kwake. Wewe wakati atakaporudi utakuwa wapi? Utakuwa katika fitina, utakuwa katika masengenyo, utakuwa wapi? Kwa sababu hakuna dhambi ndogo na kubwa mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna jambo mama wangu wa kiroho najivunia, alinifundisha akaniambia, kazi ya Bwana ni ya Bwana na kazi ya mwanadamu ni ya mwanadamu. Kwa hivyo ni heri kutii kazi ya Yesu Kristo kuliko kutii kazi ya mwanadamu, kwa sababu ni ya muda. Tuende ile masaa alikuwa anasema tukamilishe kazi yake, ingine anachua tunataka kuenda hata Kisumu kazi. Bwana Yesu. Lakini tunapata watu wengi wanafurahia kuingia kazi siku ya kuja kumwabudu Bwana kwa sababu wanafanya double double double. Bwana Yesu apewe sifa. Ni uongo ama ni kweli? Ndio wanang'ang'ania, wanasema hii wakati ndio utapata pesa. Kwa hivyo wameshiba mpaka wamemsahau Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna mmoja aliponiuliza, mbona dada unapenda kuchelewa katika kazi yako ya mikono? Nikamwambia kile nafanya mpaka nikuje saa hii kina maana kuliko hii kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua huyu Mungu wetu huwezi ukamfananisha na jambo lolote. Huwezi ukamfananisha na kazi uliyo nayo. Huwezi ukamfananisha na mali yako. Huwezi ukamfananisha na watoto na mume na mke. Yeye ni Mungu yeye ni Mungu, Mungu wa miungu. Wakati nilipomjibu akaniambia kweli umenena, kwa sababu utakapofika iko sawa na yule alifungua saa 1. Haleluya. Kwa hivyo najivunia huyu Yesu Kristo kwa sababu ameniona mpaka ndani. Hakuna mahali naweza kujificha. Ni tema ya kwamba ni yasi ndio jioni nitubu, kwa sababu sijui kurudia kwako. Ile dakika ulio nayo, do the best. Ndio Mungu akukumbuke wakati wa vita, wakati wa magonjwa, wakati wa majaribio. Tenda yaliyo mema. Usema nitatenda haya, jioni nitubu. Nani anakuambia jioni itakuwa siku gani? Nani amekuelezea utafika saa 1 jioni utubu? Kwa hivyo ile dakika umekutana na rafiki, tenda yaliyo mema, muombea yaliyo ya baraka. Tushikane mikono, tukutane kule paradiso. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ya ulimwengu ndio yataisha, lakini neno litasimama, na litasimama kwa wale watu wameamua kufuata njia ya Yesu Kristo. Yeye aliyonena habadiliki. Yeye ukucha wakati ufaaro, harakisi wala kuchelewa, ukucha wakati wake. Kwa hivyo Wakristo tunahitaji tuombe uvumilivu. Hatuna roho ya kusubiri, hatuna roho ya kuongojea, hatuna roho ya kuambia Bwana ni asante. Ni wakati tunabarikiwa tunasema asante, saa ingine tunasahau.
Kupata chakula riziki ya kila siku katika meza yako sio kawaida. Ni kwa ajili ya neema ya Bwana. Kwa sababu kuna wale wako katika nchi kavu wanakula mara moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtoto nilimuita kijana, sio mtoto. Kijana wa miaka 22. Nikamwambia kucha unisaidie kazi. Kaniambia, Mama Bishop, unajua nini? Akaniambia sasa, unajua kwetu kukura ni bahati. Na unajua vile kwetu tuko 9. Plus na wale watoto tunaishi nao tuko 12. Nikamwambia kwamba mama aone ni wengi. Akaniambia bana, ile tutakunywa kama ni maji tuku. Na akaniambia unajuaje Bishop, sio kuwe na mingi ndio upate kukaribisha wageni. Huyo ni kijana aliyeniambia. Sio kuwe na mingi ndio upate kukaa na watu. Ile uliokiona dogo utasea, ndio Mungu afungue baraka. Haleluya. Wewe Mkristo utasemaje? Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Yeye ni Mungu abadiliki. Ikiwa ni wewe umebadilika, ole wako. Yeye akisema amesema. Yeye anakuja wakati wake. Sisi ni kuomba na kumwachia yeye. Yeye hutenda kulingana na mapenzi yake. Hawezi akatenda kulingana na mapenzi yetu. Autenda kulingana vile yeye anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni sisi wa Kristo jukumu tuamue tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Tunasimama wapi, tunaenda wapi. Haleluya. Kwa hivyo ikiwa sisi tunatii sauti ya wakubwa wetu wa kimwili, aache wale waliotusaa katika kiroho, yule anayotuweka katika ulimwengu wa dhambi, ametupatia pumzi, amekupatia maisha ya ukaa, amekupatia afya. Kwa nini yeye umtii? Kiwa ukiambiwa kazi saa 1, unafika kabla ya saa 1. Kiambiwa mahali hapa kuja tuofanye usafi, ukuja unakuja saa 6. Yule anafungua anaangalia huku na huku, anaamua kuenda, lakini Mungu anampatia uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Paulo akaambia Waebrania, ikiwa mnatii mtu wa kiroho, wa mwili, niache mtu wa roho, utamtiaje? Tumuongojee huyu Yesu Kristo katika njia ya uaminifu na haki na ukweli. Tutende kazi yake bila kunungunika. Kama ni kutoa, utoe ya kwamba utatoa tena. Watu wengi wanafikiri ukitoa uko na mali. Kile ulio nayo ukifanyie nini? Ukifanyie kikue kinampendeza Bwana. Yule mwanamke alitoa hela na wale waliotoa mingi akahesabiwa kuwa mwenye haki. Ni kwa nini? Usiongoje upate mamilioni ndio zaidi. Ati yule ako nayo hatuwezi tukamuongezea. Toa ile ulio nayo ndio Bwana aukumbuke wakati wa vita. Toa ile ulio nayo ndio Bwana aseme ya kwamba niliona kile kitendo aliyofanya, sitamwachilia angamie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mimi nakumbuka wakati wa corona. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni jambo usioweza kutarajia itafanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Nikinyamaza, msichana wangu mkubwa anipigia simu kutoka ng'ambo. Akaniambia, mama, nimemuona Bwana. Kamuona, umemuona aje? Kaniambia huko tulio huko. Bwana Yesu apewe sifa. Serikali itakaso tulipiwe the whole year. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na wakati tunakaa muda ndio muda, watoto waliotajiri mahali pale wakaenda wakaongea na wazazi. Wakati waliongea na wazazi wao wakaguswa. Katika nchi yetu ya Kenya nilichaguliwa kuwa mmoja usaponsiwa ni 600,000. Pigie Kristo makofi. Kwani ni Mungu aina gani unaongoja akutendee? Kwa sababu ile budget tuliyokuwa naye tuligeuza ikasaidia yule anayeweza kusaidiwa. Kwani unataka uone Mungu na njia gani? Mungu ukucha wakati wako. Sasa hilo unahangaika ya kwamba mtoto atasomea nini?
Sasa hilo unasema tapacheti hapo nimekuwa na watoto wengi. Wacha kuhesabu watoto, kwa sababu wakati Mungu alipokuwa amekubariki alijua utakuwa na hao watoto. Kitu unaweza kuchunga ni imani yako, usije ukapotea. Mwambie Bwana, unanijua vyema, nashukuru. Ikiwa kijana aliniambia kwamba kukaa nao ni baraka kubwa, sio ya kwamba ukuwe na mingi ndio uweze kusaidia. Hiyo ndio jibu alinijibu. Hii kibarua na kufanyia, naweza kwenda ninunua unga mbili nipeleka tumekula. Na asubuhi unapata nimeitwa mahali pengine, ama dadi ama mami ameitwa. Kaniambia sio lazima ukuwe na mingi ndio upate kusaidia. Haleluya. Hiyo ni uchumbe. Kijana wa miaka 22 aliniachia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Aliponitembea siku moja Saturday kwa kazi, aliniambia wewe, nataka unipatie hiyo dasani ya maji. Kamuuliza kijana, leo mnakunywa hii fresh kwa nyumba? Akaniambia bana, mimi nataka nipelekee mchungaji kanisa ndio nipokee baraka. Amefanya kibarua tehori, lakini ameamua kupelekea mtumishi wa Bwana ndiye apokee baraka. Kuna wale hatujui kutafuta baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kumbuka alisema sio lazima ukuwe na mingi ndio upate kupeana. Be a good giver. Na maandiko yaniambia achaona yule anaopeana akipungukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jambo Mungu alio nalo hakuna mwanadamu anaweza kufafanua isipokuwa yule aliye na roho. Na uweze ukatambua ukweli wa Mungu ikiwa wewe usomi Biblia, Agano Mpya na Agano la Kale. Ujue wale wa kale waliofanya nini ndio wakamfurahisha Bwana. Waliokuwa wanafanya nini ndio wakampendeza huyu Yesu wetu. Ndio wakachawa na furaha, ndio wakapokea baraka. Ibrahimu alifanya nini mpaka akatolewa katika nchi yake akaenda kubarikiwa katika nchi nyingine? Lazima usome maandiko, Agano Jipya, Agano la Kale. Ujue yale watu mitume walifanya nini. Wale walikuwa chini yake ni nani alifaulu kukaa katika neno. Lakini dada yangu, ndugu yangu, usiposoma neno utajua ukweli uko wapi. Huwezi ukajua ukweli katika kwa rafiki yako, kwa sababu rafiki yako ni machache atakuongoza, lakini mengi atakupoteza. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nimeshaona wengi wakifika katika mji mkubwa kama Nairobi wanapotezwa. Mtu anapata kwao nyumbani alikuwa anaenda kanisa na msifu, lakini akifika hapa anasongwa na ya ulimwengu. Anaona ya kwamba hakuna haja ya kwenda kanisa. Kama ni hela niko nayo. Leo nataka kwenda Uhuru Park. Kesho nyingine nataka kwenda Fun City. Yaani ni kuserekea tu. Amesahau ya kwamba kwao nyumbani kulikuwa na shida. Kubadilika. Hata lile neno alikuwa anafuata akiwa mdogo afuati. Hata kule alikuwa anaoga asubuhi saa 12 unampata kanisani aendi. Lakini akifika mahali hapa kwa chini amepatana na rafiki wenye pesa. Si wacha rafiki wako mkubwa akuwe Yesu Kristo. Akiwa Yesu Kristo atakuongoza vile unaweza kusoma maandiko upate kufaulu. Usome ujue wale walipokuwa wamemfuata Yesu Kristo walifaulu kivipi. Wale walishinda vita walikuwa wakifanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. 10 atuambie hivi. Maana ni hakika siku ya kama walivyema wenyewe, yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Maana ni hakika hao kwa siku chache walirudi kama walivyo vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Walipomrudia wakaona ni vyema wamrudie huyu Yesu Kristo, ndiposa wapate kushiriki utakatifu wake. Yeye akikuita akakuona ukimrudia, utaweza kushiriki utakatifu wake. Utaweza kukaa katika neno. Utaweza kujua ya kwamba ni nani aliyekuumba na kukuokoa. Lakini usipokubali kurudiwa, uweze ukajua ukweli wa utakatifu wa Yesu Kristo.
Utaona ni kawaida kukaa, kuvaa na kukunywa na kuenda katika shughuli zako kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko yaniambia kwamba wale waliona ni vyema wamrudie Bwana walishiriki katika utakatifu wake. Walikaa katika neema ya Bwana. Walikaa vile yeye anataka, sio vile mwanadamu anataka. Walikaa wakumwabudu katika roho yake na ukweli. La walikuwa wakakistarehe mahali wako wakienda, Bwana uongoza na uondolea maovu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. 11, kila adabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali kwa huzuni. Lakini baadaye huletea wao waliosoezwa moyo matunda ya haki yenye amani. Maandiko yatuambia kwamba Paulo akawaambia kila adabu huleta huzuni na mhangaiko kwa mwanadamu asiyosudia. Adabu ikwicha kwa wale wanaoasi huleta mhangaiko, hawalali usiku mzima, wanawaza wa kuwaziwa, lakini wanakosa jawabu. Lakini baadaye wale wanaoadibiwa na kumrudia huyu Yesu Kristo upata matunda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwaambia last week ya kwamba baada Wamboi kuteseka miaka akiwa Kenyatta hospitali, alimkumbuka Yesu. Na mimi maombi yangu sitaki uingie katika mateso ndio mkumbuke Yesu. Mkumbuke ile saa ulio nayo ndio mrudie. Kwa sababu maandiko yatuambia, Paulo akawaambia ya kwamba kuna huzuni kwa wale wanaoadibiwa kwa ajili ya kuenda kinyume cha mapenzi ya Bwana. Lakini kuna furaha baadaye wanaopata kwa wale waliotii na kumrudia Bwana. Kwa hivyo hakuna haja kuongojea kuadibiwa. Sikia neno la Bwana, geuka haraka. Ezekieli aligeuka. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia Bwana kila ametenda katika maisha yake na katika nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ukisikia sauti ya Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usiseme sitaenda kanisa ile kwa sababu niliambiwa ukweli. Kwa sababu Bwana akitaka kukuokoa, hawezi, atakuonya mara mingi aone kama utabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe uzidi kuomba ndio Bwana akuondoe hiyo minyororo. Kwa sababu Yesu Kristo hukuja kwa wale watendao maovu, hajakuja kwa ajili ya wakati ama kwa ajili ya wale walio takatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika hali ya kuadhibiwa kunaleta huzuni na majuto kwa wale wasiomwamini Yesu Kristo. Lakini kwa wale wanaotaka kufuata njia zake huleta matunda mema katika maisha yake. Kwa sababu hata mtoto ukimuonya wacha mchezo katika darasa soma, baadaye ufaulu kwa sababu ya kutii. Lakini akiwa mkatili kukosa kutii, huenda mwisho angamia na baadaye ukuwa majuto kwake. Kwa hivyo ni heri kumpokea huyu Yesu Kristo katika neema na katika nguvu na katika uvumilivu, ndio tupate kuhesabiwa watakatifu mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Maandiko yazidi kutuambia kwamba 12, kwa hiyo onyesheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza. Nyoroseni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotezwe, bali afadhali kiponywe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Paulo akakuja na njia ya mbinu ya kuambia wafanye mikono yao, waonyeshe mikono yao iliyolegea na magoti yalipooza. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaifanye miguu yao njia za kunyoka, ili kitu kiliopotea ama kiliokuwa kiwete kisipotezwe, bali afadhali kiponywe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hii mstari wa 12 na 13 alikuwa anamaanishaje?
Akawaambia wajiadhari na mambo yaweza kuangamiza katika njia zao, wakuwe wakamilifu katika njia matendo yao yakuwe mema, katika njia wanayoenda wasije wakapotee, lakini wamtafute huyo Yesu Kristo katika njia ya hekima na maarifa, wasije wakapotee katika mienendo yao, wasije wakapoteza kiune chao katika mwili yao. Wamtegemee huyu Yesu Kristo kwa kila jambo wanaofanya, ikuwe ya baraka kwao na kwa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chochote unayofanya, malaika wa Bwana wasangilie, wasema wewe unastahili kuitwa mwana wa Mungu, wewe unastahili kuhudumia neno la Bwana. Usije ukalaumiwa katika neno la Bwana, usije ukawaangize wengine katika giza, kwa sababu wengi wamepotezwa na marafiki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hako mahali pale anasema ni rafiki, lakini hajui yule rafiki anamnasa. Anasema ni rafiki. Mimi napenda wasema ya kwamba wacha rafiki yangu akuwe Mungu na nyumba yangu, wakando ni baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa sababu yule wa kando hujui yale anakuwazia, ujue kile anaofikiri. Sio wote mkiwa darasani wanafunzi wanaofurahia ukiongoza katika hiyo darasa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto alipokuwa namba isiyofurahisha mzazi wake, mzazi wake akamuuliza, mbona fulani wa fulani anakushinda? Wewe ni nini kila wakati anakushinda? Aliporudi darasani kwa shule alilia sana. Wanafunzi wenzake wakamuuliza, we Maria unalia kwa nini? Akamwambia, mama kila siku ananiuti sana akiniambia kwamba mbona mimi siongozi, wewe unaongoza. Watoto wako na siri. Yaani baada ya kumwombea kwa Mungu afunguliwe, hafurahie yule mwingine ametangulia, na waambie hata wote wapate kupokea alama ya A. Lakini yeye anamwambia kwa nini yule anaotangulia. Na mama na mtoto na yeye kufika darasani analia sana, anautika. Ananiambia nikienda mama ananigombaniza, kwa nini unalia Maria? Ananiambia kwa nini wale wanaokutangulia na wewe unakuwa nyumba. Anaongea na huzuni sana. Hapo kuna roho ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu sisi hatujui wa Kristo, neema yako sio ya mwingine. Yeremia alijulikana atakuwa nabii akiwa wapi? Tumboni. Bwana alikuwa anajua ya kwamba mimi atafika nikuwe mtumishi wake. Kwa sababu wakati nilipoitwa watu hawakuamini, walisema mapepo imeniingia. Niko na mapepo kweli? Unajua imani yako sio imani ya mwingine. Wakaniambia wewe ni mdogo sana, unatuambia kwamba unasikia sauti ya Bwana. Wewe ni mapepo imekowanya. Wewe unafaa upelekwe kwa mganga na utubiwe. Nikamwambia yule atakayonigusa na uganga ataangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiona huyu mtoto wake akikwambia ndoto ama kitu ingine, wacha kumwambia wewe enda kule. Wanjiku mtoto aliyeamka wa siku ya miaka 7 akamwambia, mam, mimi naona ndugu yako akikufa na ajali. Wewe unasema nini? Enda huko. Akakemea mtoto. Baadaye ya kukemea acha akamwambia, mama, ukweli mimi nimeona usiku, nimeona akiwa na damu na amekufa akiwa kwa. Akanimwambia wewe enda huko. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kamwambia mimi nimeona mtu akiniambia ambie mama yako asiende hiyo masisi na yeye atakufa kwa njia. Kwa sababu ni spirit. Baadaye yeye akupiga chini magoti ambie Bwana, nashukuru kwa sababu wewe umeonekana kwa huyu mtoto wangu. Na vile umeonekana najua hii ni kazi ya shetani. Nimekataa na kuambia Bwana usimame pamoja nami. Unajua kuna kitu kingine inatendeka ndio ushuhuda wa Bwana itimie. Kwa sababu Wanjiku alikataa kutii, alikemea mtoto mara mbili na akakataa kutii sauti ya Bwana. Bwana aliachilia. Kwa hivyo ni kitu ya maana kutii sauti ya Bwana.
Ilipofika siku mbili tatu, Wanjiku akapigiwa simu akaambiwa, unajua nini? Yule ndugu yako mkubwa amepata ajali kiwa anatoka safarini. Bwana Yesu apewe sifa. Wanjiku akaona siku refu, akakumbuka yale matamshi Bwana alinena na mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambie tukikataa kutii, atapea kazi kwa watoto. Kwa sababu sisi tuko na shughuli mingi, hatumpatie nafasi ya tawale. Hatuna wakati wa kuomba na kumwambia Bwana tunahitaji utuongoze. Tunaona kazi ni mingi, kazi inakuwa mingi, tunafanya kazi mingi mpaka tunasahau ya kwamba kuna siku ya kumwabudu Bwana. Ya kuambia hii kazi hata ningeifanya the whole year itanisaidia, lakini Bwana ataniongeza masiku katika maisha yangu. Wanjiku akaruka akilia. Mume wake akamwambia Wanjiku, ukumbuke kile mtoto alikuambia. Akamwambia, wewe unasema nini? Unaongea kama mtu mjinga. Najua hasira ni hasara. Bwana Yesu apewe sifa. Alimuinukia akamwambia, wewe unasema nini? Ndugu yangu akufe ni mimi siende. Akamwambia, boa, cool down, tuongee kwanza. Tumwambie Bwana kitu kabla hujatoka. Yeye hata hakukumbuka kuna maji ya kuoga. Bwana Yesu apewe sifa. Hakukumbuka kuna jambo Bwana alinena na mtoto wa miaka 7. Yeye aliamuka akaenda, huyo huyo akufika kwa masisi yake amuone kule mochari. Wana yeye Wanjiku aliisa kwa njia. Ni heri kutii ama kukataa? Maandiko yatuambia tuwe tunatii, tusiwe watu wa kukataa neema ya Mungu. Tuwe watu wa kutii. Ndugu yake akaenda, Wanjiku akamfuata. Sasa familia ikarudi nyuma, ikaomboleza na ikahangaika kwa ajili ya kukosa kutii Wanjiku. Kuna wale kati yetu wamefanya kuwa wakaidi zaidi. Wamekataa kutii sauti ya Bwana na maonyo ya Bwana. Maandiko yatuambia ukiwa utasikia sauti ya Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usione umefika. Usione uwezo ukapishana na Mungu wako. Uwezo ukapishana na Mungu wako kamwe. Tutende kulingana na mapenzi ya Bwana, la sio mapenzi yetu. Tujue yeye ni mkubwa, ndiye anakuja kufanya nini? Kuhukumu miungu. Maandiko Safari 115 atuambie Bwana, ujitukuze wewe, usijitukuze sisi. Kwa sababu sisi ni wanadamu aliyotuumba na akatuweka kwa ajili ya kuangalia vitu vyote vilivyoko katika ulimwengu. Akatupatie hekima, werevu na maarifa ya kukaa katika ulimwengu wa dhambi. Lakini Wakristo wengi tumetoweka, tumefuata njia zetu badala ya kumfuata Yesu Kristo. Tunataka miujiza ya haraka. Tunataka kupigana na huyu Mungu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni jinsi gani wewe Mkristo unaweza kupigana na Mungu wako? Ni kuwa mpinga Kristo kwa kila jambo ikipitishwa, wewe ni mtu wa kupinga. Utaki wengine wainuliwe, utaki wengine wafunguliwe, utaki wengine wapokee baraka. Uko mahali pale kwa ajili ya wakati. Uko mahali pale kwa ajili ya kutafuta wafuasi wa giza. Uko mahali pale kusambaratisha baraka za wengine. Uko mahali pale kukimbiza yule unaotaka nyota yake na kuharibu. Je, inakusaidia na nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ni heri kutii maonyo ya Yesu Kristo. Ni heri kukaa katika neno na kuzingatia yaliyo mema. Ni heri kumfuata huyo Yesu Kristo bila kumbabaza. Kwa sababu waliompapasa waliangamia. Lakini waliomfuata na kumwamini walimaliza safari. Wewe tafakari, uko wapi? Unatafuta nini na uko katika njia gani? Usifike. Unajua Shetani ni muongo. Shetani yeye anakuonyesha umefika. Anakuonyesha ukienda katika ile Mto utaruka na ufike, lakini muongo. Usiku anakuonyesha magari, magorofa, manyumba mbalimbali, anakuonyesha mali mingi, lakini ukiamuka asubuhi ioni. Tafakari hayo. Kwa sababu ya ulimwengu yote itaisha, lakini neno la Yesu Kristo litasimama imara. Kwa liye anayotetea neno lake, na yeye atamtetea wakati wa vita. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wanjiku walifikiri atafika kwa sababu alikataa sauti ya Bwana. Usiwe kuwa mmoja wao wa kufanya moyo wako kuwe mgumu. Usichokawa mmoja wao kwa kufanya ukose kuona nchi ya ile takatifu ya mbinguni. Usiwe mahali hapa kwa ajili ya wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na Yuda alikuwa anaimba ya kwamba ataimba tena. Alikuwa anafurahisha, anaburudisha watu. Lakini wakati wa kifo chake kupelekwa kule mochari, alitolewa mairisi kwa kiuno. Tafakari haya. Na imagine mahali pale alipotolewa kule, ni Wakristo walienda kumwangalia ndiye atoke wafanye maombi. Baada ya kutolewa kuvuliwa zile nguo, walipata kiuno ako na nini? Na mairizi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nauliza Wakristo, tunaenda wapi? Huyu Yesu Kristo amekataa kurudi kwa sababu amekosa yule anaye kuja kuchukua. Wakristo wengi tumekosa uaminifu kwa Yesu Kristo. Tumekosa unyenyekevu. Tumekosa imani na huyu Mungu wetu. Tunafuata njia zetu, mikato. Na kuambia mpendwa, hakuna mikato kwenda juu wa mbinguni. Na hakuna kitu unaweza kupata kwa urahisi ati uamuko upate mali, hiyo ni ya muda. Ati uwe ndugu yako ndio barikiwe, hiyo ni ya muda. Hiyo ni ile wasee walisema hawataweka pesa na nini kwa ile kichondo cha pesa. Wakaitenga kando, wakafanya nini? Najua hiyo maandiko. Iliyo na damu ni ya muda. Wacha tumrudie Bwana. Kile ulio nayo ni sukuma unauza, ile kabichi unauza, ile nayo nyauza, ile vitunguu kwa ya baraka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuache kuhangaika, tunahitaji. Mimi nasema vijana wengi, youth wengi, hao majenzi hawataki kazi ngumu. Wanafaa uombewe sana kwa sababu wanaona hapa hawaoni mbele. Hawataki kustruggle. Na wewe kama youth ukisikia kwamba hutaki kufanya kazi, unataka vitu ya haraka, ukatae hiyo roho. Kwa sababu hiyo roho itakupeleka muda. Ni njia roho ya wakati. Jivunie kile ulio nacho kidogo. Ikiwa ni wewe umemaliza shule hujapata kazi, ukienda mchengo ambia Bwana ni asante. Kwa kama huyo kijana wa miaka 22 ananiambia, najua nikipeleka kwa nyumba ya Baba nitabarikiwa. Mbona hakusema nikienda kwa mganga nitaongezewa? Wewe unazidi kunonesa mganga, lakini kwa kanisa ya Bwana uweze ukanunua hata kiti. Wewe unazidi kuenda kwa mikutano ya usiku kufanya yaliyo maovu, kupanga maovu juu ya mwingine, na uweze ukanunua hata maji ya shilingi 10 uleta hapa juu. Mhubiri mmoja akasema ikiwa yeye anajua kugive, anajua kutoa, na yeye ni mtumishi, na yeye ni kuhani, what about yeye anaoombea wanafanya nini katika hema la Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa yeye atarudi kama wakati huu, utamwambia ulifanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mmoja akapigia mtoto wake simu, akamuuliza unaenda kanisani? Ndio. Kule kanisani unakumbuka kutoa ile matoleo vile maandiko yanasema? Akamwambia Bwana, nikienda nikipatia machokora. Akamwambia hiyo ni ibada tofauti. Nakumbuke kuna ibada kanisani. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo sisi wa Kristo tukae vile jinsi ile Yesu Kristo anataka. Sisi tunayochia Mungu. Tukipokea baraka tujue ya kwa baraka ni yeye anapeana. Na ukikataa kuitumia vizuri atapea kwa mwingine. Taachilia, na unajua ukikuachilia Akasirika na wewe, shetani ungia, waganye hiyo baraka zako. Yaani uoni kile unafanyia. Unapata mingi lakini uoni ile mienye inaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ujue kwamba Bwana anahitaji roho yako. Bwana anakuhitaji kwa sababu anakubali ile roho, mioyo inayomrudia. Yeye ukubali na ile mioyo inayonyenyekea. Mbele yake anahitaji yule anayeguswa na kusema amen. Sema zote amen. Kwa hivyo yeye anahitaji kile kinachoweza kuponywa kuliko kile kinaenda kuharibiwa kule jehanamu. Kwa hivyo wewe Mkristo, tafakari uko wapi? Unatoka wapi, unaelekea wapi? Na hii miaka Bwana amekuwezesha kufika. Wengine wamefika 30, wengine wamefika 25, wengine wamefika 40. Kumbuka umetendea nini Bwana? Ndiye ukumbuke wakati wa mwisho. Ama unajifurahisha, unaburudika, Unasema sasa napona mali yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ulifanya nini ndio Bwana akukumbuke wakati wa hatari? Akuambie huyu ni mwana wangu sitamwachilia. Akuongezee masiku. Akuambie wewe kaa katika neno langu mpaka wakati wa mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua usiongojee Bwana akuambie. Bwana anaweza kutumia mtu one ni chokora, one ni mlevi, aongee mazito kwako, one ni kawaida. Unajua wengi akiona mlevi, akiona chokora anakaribia, anamfukuza na nguvu. Ni uongo? Si uache akuletee ujumbe. Kwani unaona wale anaotumikia ni wale wanaomwamini, sio wale wanaovaa mavazi meupe. Yaani wale wanaovaa mavazi mazuri wanaenda na njia, wanaenda katika njia, lakini ndani yao wamejificha. Bwana anaweza kutumia mlevi ya kuongea neno. Anaweza kutumia akukumbushe kile ulikuwa umesahau. Yeye akiongea unamdharau kwa sababu yeye hajiwezi, unamgonga. Unamwendea udo, ukimgonga umepoteza baraka zako. Hata ikiwa ni mtoto wa miaka 5 akwambie neno, litie maanani. Enda ombe, ambie Bwana ni nini. Haya yote amesema wewe unajua. Kile kiliotoka katika ulimi wake. Kwa mtu ukisikiliza sio mtu wa kukemea. Usio haraka kukemea chochote. Ambia Bwana unitawale, unipatie ufunuo, unipatie hekima na maarifa, nipate kutafutisha wewe na sio wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unajua wengi ukienda ukitembea unaweza kupata pesa. Asema useme Mungu na, umepata imeanguka na umeona yule ameanguza. Sio uchamuona useme Mungu amenikumbuka. Mungu amekukumbuka. Na unajua ya kwamba umeona yule umesema Mungu utajaribiwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Huone ya kwamba itafika wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Bwana atakujaribu imani yako, aone iko wapi. Aone utakuwa mwaminifu kwa kile kidogo ulio nacho. Ama utaona ndugu yake aliye mbele ama dada yake ameanguza kibeti yako, unafunika, unasema Mungu umenikumbuka. Amekukumbuka aje na umeona ameanguza? Kumbuka ya kwamba Ayubu wakati alipokujaribiwa na Shetani, Shetani alitumia mbinu mingi kumwendea ndio imani yake ifanye nini? Ififie. Alimjaribu, lakini yeye alisimama katika neno. Alisimama na neno na imani. Akamwendea, akamwambia yule mtumishi wako anajiringa kwa sababu ile mali uliyompatia ni mingi. Akamwambia basi enda mguse, lakini usiguse roho yake. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umeona yule ameangusa kibeti, amesahau kibeti yake juu ya meza, amesahau pesa yake imeanguka akiamuka. Alafu unasema Mungu amekukumbuka. Mungu amekukumbuka. Hiyo utachagua kwa takataka. Hiyo utatoa kwa takataka. Umeona mwenzako ameangusa raba, alikuwa anaenda mtihani, ameangusa kitabu, pensili akiwa mwenda mtihani, kwa sababu unataka apae time kutafuta ile pensili unaficha ndio ufanye nini?
Ati ukuwe mbele yake, lakini ole wao mwanafunzi. Lazima ukuwe mwaminifu ndio Bwana akukumbuke. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kupepa ile kipete ya ndugu, ya dada, imalize pesa yako kwa akaunti. Hakuna kukumbukwa huko. Hiyo hakuna ukumbuko. Ukiona ndugu yako ameangusa pesa ndo mbele, alafu unachukua unaweka, alafu ufanye nini useme ukumbuke. Kuwa mwaminifu kwa kila dakika. Kuna msichana alikuwa na shida, walikuwa na shida katika nyumba yao. Akawa anapita kwa njia, akaona mtu amekuja na Land Rover. Wakati aliposhuka mahali pale, kipeti yake ilianguka. Na akarudi, bahali alienda akarudi, alimkimbiza akamwambia, shika, nimepata yako ilikuwa imeanguka. Huyo jamaa aliangalia huyo mwanafunzi akamuuliza, kwenu ni wapi? Mwana na huyu mwanafunzi ama msichana mpaka kwa. Alipofika kwa, alipata hata usiku hawakukula. Wanakaa nyumba ya nyasi na wameweka makaratasi juu. Huyo mzee alipoona hivi alihangaika moyoni mwake. Akamwambia, kuja tuende. Huyo mtoto amefanya kitu ya maana. Kuwa mwaminifu mwanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa. Iwe hata ni handkerchief imeanguka, peana kwa mwenyewe. Kuna shule moja nilitembea nilifurahia sana. Uweze ukapata kitu kimepotea, mtoto amechukua. Kila Saturday kuna mahali wanaweka. Iwe ni sweta, iwe ni kalamu, wanaweka hapo. Hao wanafunzi wanifurahisha kwa sababu wako discipline. Kwa sababu kila wakati wanaonywa na wanafundishwa. Yesu apewe sifa. Na sio mafundisho peke yake kutoka kwa shule, hata wazazi wakiwa watu wa kufundisha. Tusiachie wanalimu kazi mingi ya kulea watoto wetu, kwa sababu sisi ndio tuliowazaa. Lazima tuonyeshe adabu, ndio wakienda mahali pale wafunze adabu. Bwana Yesu apewe sifa. Walipofika akaambia mama, haya nipatie kijana mmoja tuende. Walifika walipofika kwa duka alifanya shopping ya mwezi mzima. Mama akakaa akifurahisha kwa sababu hata akinyesewa ako na chakula. Lakini huyo mzee alipoenda alitafakari sana. Aliona hata hii pesa nikia nayo Yesu ikanisaidia. Akarudi akanunua mapati na akanunua mapati akarudi kwa yule mama. Mama akistokea apata mabati ndio hiyo, akamwambia sasa mama, nimeleta hii mabati na tutumana watu wachenge. Haya yote yalitendeka kwa nini? Haya yote yalitendeka kwa nini? Kwa ajili ya uaminifu wa yule mtoto alifunzwa. Hata ukiwa unalala njaa usichukue kitu ya mtu. Unajua wizi ni spirit. Kutoa. Ukiona mnakuwa na mtoto kwa nyumba, ukimtuma kibiriti, ukimpatia shilingi 10, anakula zingine, ujue mtoto ni hatari. Kwa mimi nakuangalia mara moja, mara ya pili nakula kofi. Bwana Yesu apewe sifa. Tulee watoto jinsi inayofurahisha Bwana. Ndio Bwana hata yeye anakusaidia kulea. Kwa sababu utasema nitamwachilia Mungu anajua. Mungu atakulea wakati umekufa. Ati unasema nimemwachia Mungu atalea. Wacha kufe basi Mungu amlea. Tulee mtoto jinsi baba anayetaka ndiye afurahie akusaidie kulea. Sio kumwachilia. Ukimlea vizuri kutoka kwa nyumba, mahali yako shule, anakuwa na elimu nzuri. Kujua ya kwamba nikichukua hii kalamu ni mbaya, nikificha hii kitabu ya mtoto ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo msichana alifaulu kuchengea mama yake nyumba kwa ajili ya uaminifu. Kwa hivyo nawaachia ujumbe nyinyi wanafunzi, chochote sio lako usichukue. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mama akikutuma sukuma akupatia 50, wacha kumwambia nyanya nipata zimepanda. Nyanya zimepanda. Nyanya hazijapanda. Kama ni Unataka mwambie nipatie 10 nikulie swi? Hey, rudisha hata zile sumu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mimi niko na mjukuu wangu mmoja nafurahia na yeye sana. Nikimwambia sasa naenda kufanya hivi, kabla hajaiona anasema nashukuru. Kabla hajaiona anasema nashukuru. Umesema najua ya kwamba sozo utatenda, lakini nashukuru kwanza. Haleluya. Huyo mtoto ako na wito wa Mungu ndani yake. Unajua mtoto akianza kukua, unaona ni nani aliyo na wito wa Mungu ndani yake. Unaona ni nani akuwa mang'aa. Ukijua yule mang'aa, werekebisha, usinyime mtoto kiboko. Unajua kuna yule utaongea, kuna yule mkatili. Ukiona ameshidi, uchanyimu kumpiga. Bwana Yesu apewe sifa. Muonye, ukishiona ameshidi, chukua kiboko mwerekebishe. Usije ukahesabiwa lawama. Unajua wengi wanafikiri kushukuru ni ujinga. Wanafunzi, mnaona mama akileta mkate na baba kwa nyumba, mnaona ya kwamba ni jukumu yako. Sijapinga, ni jukumu ya walezi, lakini wewe ushukuru ndio njia zao zifunguliwe. Na saa ile amsemi amen? Ndio njia za wazazi zifunguliwe. Kimwambia sasa umeleta hii chakula, nashukuru. Nashukuru mami, nashukuru dadi. Sasa hiyo naongea hata malaika wa Bwana wanashangilia. Wanasema kwa sababu hao watoto ama huyu mtoto anapenda kutii, tafungua njia yake zaidi. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo yeye atafungua njia kulingana na matendo na njia zetu tutakayomwabudu mbele yake. Atafungua njia vile sisi tutakaomwendea. Tuwe wakamilifu watiifu wa kufuata njia ya Yesu Kristo. Tuwe watu tunakubali kurudiwa. Makosa ikiwa kubali makosa. Unajua kuna wale hawakubali makosa. Hata wakikosa, hata kusema pole ni shida. Ni uongo ama mama? Ni uongo wasee. Mzee anasema I'm the head. Final. Utakuwa the head. Utakuwa the head ukiwa hewani. Bwana Yesu apewe sifa. Tusemesane. Tujue ukweli tuko wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia hivi ni chombo kidhaifu. Ujue jinsi unakiandura, unaongea nayo. Usiongee kwa ajili ya the head. Kuongea ni kuelewana na kuendelea mai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tujue kwamba Mungu wetu anatutazama. Anatuona jinsi tunaomwendea katika Ukristo, katika utakatifu, katika jinsi lilivyo. Ndio ufanane na huyu Yesu Kristo. Hata ikiwa utamfanana, utakuwa pamoja naye katika Ukristo, katika utakatifu, katika usemi, katika neema zake zitakuwa zinakuandamana. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambayo hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Maonyo kwa Bwana. Ndio pokee hizi neema za Bwana. Hii ni maonyo kukataa neema ya Bwana. Maandiko yatuonya kwamba tutafute kwa bidii amani kwa watu wote. Unajua kuna wale hawajui kukaa na jirani yao. Kuna wale hawajui kukaa na mfanyikazi mwenzake. Lakini maandiko yatuonya, yatuambia kwamba tutafute kwa bidii tuwe na amani kwa watu wote. Kuwa na amani mahali huko, kuwa mtu wa amani. Usiwe na mtu unakataliwa. Unajua kuna mtu anakatalika hata ukimmarket hawezi akakubalika. Unaambiwa kai ni yule James, usiniambie, leta story nyingine. Ni yule fulani, usiseme juu ya yule, leta story nyingine. Unajaribu kummarket lakini hawezi akanunuliwa. Mnanielewa? Lakini anakataliwa kila mahali. Ukiona spidi ya ukataliwa inakuandamana, uombe Mungu sana. Kwa sababu kile kimepituswa hapa ulimwengu, hata juu mbinguni imekubalika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe.
Ndio naona Paulo akaambia Waebrania katika barua aliyoandikia, akawaambia tafuteni kwa bidii kwa kuwa amani na watu wote, na huu utakatifu, na uwe utakatifu ambao hapana mtu atakayemwomba Bwana asipokuwa nao. Tafuteni amani kwa watu wote na ukuwe na utakatifu. Hakuna mtu anapoweza kumuona Bwana ikiwa ana utakatifu. Hakuna mtu anaweza kumuona Bwana. Ni jinsi gani Mkristo anaweza kumuona Bwana? Ni wakati wa maombi yake yanajibiwa kwa haraka. Ni wakati kila kitu unatenda kinaenda shwari. Ni wakati watoto wako wanakaa na amani hata wakiwa sukuma na nyanya moja. Ni wakati watoto wako wakuwa na afya kwa sababu Mungu alikuwa anajua uko nao. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia Paulo akawaonya, akasema mkuwe na bidii kuwa na amani kwa watu wote. Na tutafute ya kwamba, na maandiko yakazidi kutuambia ya kwamba hakuna mtu anaweza kumuona Bwana Yesu Kristo akiwa ana utakatifu. Hiyo ni uongo. Usema uweze ukaniambia umeona maono hivi na hivi na mchana ulikuwa kwa fitina. Isipokuwa hiyo maono ikuwe ya kukuonya. Ikuwe Mungu anataka ubadilike peke yake. Kwa sababu maandiko yanatuambia lazima ukuwe na utakatifu wa Bwana. Usitenge na maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Usimwage damu bila hatia. Usimwage damu isiyo na hatia. Bwana Yesu apewe sifa. Ukae katika utakatifu wa Bwana. Ukae kumuogopa kutenda maovu. Kuogopa kutenda maovu kwa Bwana ni kuacha kumdhulumu jirani yako. Na ukae na amani nao. Ichalisi vile alivyo ni maskini, ichalisi vile alivyo ni mtu aina gani, lakini mpende, ndio upendo wake pigane na vita yake. Hata akiwa ni mwenye kutembelea usiku na mchana, mpatie upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Mpatie upendo, ndio upendo pigana na vita yake. Hata ukiwa alikuandaa kitu hii, hata ukisikia aliweka mkutano kuangamiza familia yako, wewe muombe amani. Yo Bwana akucha akamilishe kazi yake. Mupatie upendo. Muombe kwa Bwana, yeye akamilishe maombi yako. Mwambie Bwana, sasa tenda mapenzi yako. Mimi nimekuacha kwako kwa sababu mimi siwezi. Mimi ni chombo kidhaifu. Fanya kazi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia kwamba nikiwa Zaburi, kuna kitabu ya Zaburi inatuambia nikiwaombea mema wananipiga vita. Wacha wakupige zaidi. Unakataa wakipiga vita, hiyo ni chakula ya kiroho. Uombe mema wakupiga vita zaidi, na wewe muongojee Bwana uone ukiinuliwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kukataa kumwombea mema yule anayekupiga vita. Muombee zaidi ili aone ukiinuliwa. Ili anaona ya kwamba Bwana akitenda mema kwako. Na usimwombee mabaya, mwambie Bwana umbariki, umuongoze. Yeye akuwe na nguvu ya kufanya vi. Ni siku gani aliyemcha Mungu Bwana anamwachilia? Hakuna siku. Usidanganyike. Usione umechoka kuomba. Usione umefifia katika Ukristo. Mwambie Bwana, najua sasa nimefifia. Nahitaji nguvu na uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wacha nikwambie, mtu mbaya hata umpimie suti, umpimie vazi nzuri, umpelekee, kama ameamua kukumaliza atakumaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini atakumaliza aje? Na Bwana atakujibu kwa yale mema unamtendea. Hawezi akakumaliza. Kwa hivyo usihangaike kumtendea mazuri, usihangaike kumnunulia suti nzuri, mfalise vyema, mkulise vyema, akuwe na nguvu na hizo zake, lakini asiwezi kufika kwa Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu huyu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Kupitia mwanae Kristo aliyetuma ili kutukomboa, atasimama pamoja nao mpaka mwisho wa dahari. Yeye hawezi akaachilia wake. Yeye ukucha wakati ufaro. Ndio maandiko yatuambia, Paulo akawaambia, tafuteni bidii mkuwe na amani kwa watu wote. Na zaidi ya hapo, maandiko yatuambia mkuwe na utakatifu, hiyo ndiposa muweze kumuona huyo Bwana. Ukuwe na imani kwa watu wote, amani kwa watu wote. Bwana atakupigania vita na atasimama pamoja nawe. Iwe ni wakati wa vita, wakati wa magonjwa, wakati wa kilio, yeye atasimama pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi wakati walipokuwa na wengine walikuwa wamemlinda, walipoangalia mbele wakaona ya kwamba maadui ni wengi, lakini yeye hakuona hao maadui, alimuona Yesu Kristo. Tuseme amen. Kwa hivyo mimi aliyo na vita, aliyo na majaribio katika nyumba yake, aliyo na magonjwa tofauti, aliyo na vita kikazi, muone Yesu Kristo, usione yule anayekupiga vita. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikujulishe ya kwamba usione vile unahangaika, usione una kitu ya ukura, usione una pesa ya kupelekea mtoto shule, usione ya kwamba vita kwa mtoto wako amekaa mtihani. Nataka umuone Yesu Kristo atajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye atajibu, hakuna mwanadamu anaweza kujibu kwa niaba yako. Lakini yeye atakujibia, atakutetea. Lakini tafuta utakatifu. Bwana atakutetea wakati utatafuta utakatifu machoni mwako. Kwa sababu maandiko yatuambia Ibrahimu Paulo akawaambia Waibrania ya kwamba yule anayotafuta utakatifu atamuona Bwana. Kwa hivyo kama wewe una jambo lolote ndani yako, una kigeu, wewe sio kigeugeu, wewe umeosa mavazi yako ndani ya nje, hakuna vita inaweza kushinda wewe. Kwa sababu maandiko yatuambia yule atakayemuona Bwana ni yule atakuwa na utakatifu. Ni yule atakuwa ana donda, ana lawama. Aweza akalaumiwa amefanya hivi. Aweza akaambiwa ya kwamba ulidharau jirani yako. Aweza akaambiwa ya kwamba ulipatikana mahali pabaya. Aweza akaambiwa ya kwamba ulipatikana katika kikundi ya kutaka kuangamiza jirani yako. Ataonekana akuwe msafi, anatubu usiku na mchana kumngojea Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba yule atakapomuona Bwana Yesu Kristo ni yule atakuwa mtakatifu. Yule ombi lake litaujibiwa ni yule anaamua katika safari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo majibu yanajibiwa kulingana vile unaenda. Na kuendea kwa Bwana utaenda kama yule mtu unaenda mahali fulani kwa soko. Unamwendea ya kwamba utamwendea tena. Unatubu na muita ya kwamba utamuita tena. Unamwambia Bwana, najua ya kwamba hakuna chochote inaweza kunigeuza kutoka kwake. Iwe nini, iwe ni mali ya ulimwengu, iwe ni nguvu za giza, lakini nakutegemea na najua ya kwamba you are very powerful. Utabadilisha. Naona watu wanahangaika. Naona mahali nilikuwa nafanyia kazi, wamama wanapita wakihangaika wakasema huko tumesikia ofisi ya devil imefunguliwa huko, watoto watakuache. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawaambia uchitume katika maombi. Wewe unahangaika unalialia, hii itakuwa solution. Piga makoti, umwambie katika hii mtaa mambo yameharibika. Tuko na watoto wadogo wanajiita Gen Z wataharibika. Sasa nakuambia Bwana ukanene pamoja nasi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukienda ukiongea unaambia huyu, unaambia huyu, kijiji imeharibika, hii itasaidia. Enda kwa makoti, jitume kwa maombi. Ambia Bwana nakuhitaji. Nasikia katika hii eneo tuko naye kuna roho zimekuja zinakuwa youth, lakini nasimama katika jina lako na kuharibu hizo roho na kuitisha utamaraki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna haja ya kusema ya kwamba tunaona tunaenda kufanya hivi, tunasikia tutabomolewa. Ikiwa itabomolewa kwa haki na ukweli ni sawa, lakini ikiwa itabomolewa kwa ajili ya watu wanataka kuhangaisha wengine, tunaisimamisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wamama walihangaika, watu wakakufa. Ukipepa pesa unaenda unakufa, ukipepa pesa inamaliza kazi yako. Nawaambia wacha kuhangaika, jitume kwa maombi. Ambia Bwana sasa nakuhitaji. Hii jambo imekuja hivi ndio tukutambue. Unajua kuna jambo inaweza kuingia kwa nyumba yako ndio mjue Yesu Kristo vyema. Kuna jambo inaweza kuingia kwa mtoto wako ndio upate kubadilika. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usijifiche katika neno. Utokee ndio mwambie Bwana nakuhitaji sasa. Kuna jambo inaweza kutokea ndio ukombolewe. Kwa hivyo hatuwezi tukalaumu huyu baba, mbona umeniachilia? Kwa kanisa naenda kila jambo. Hapana, kuna jambo imeingia ndiye kubadilishe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nashukuru Bwana wakati wa maombi hiyo ofisi ilifukuzwa. Watu walitoka wasema hatutaki hiyo ofisi hapa. Imegeuza vijana wetu, imegeuza watoto wetu. Watu wanakaa na usalama. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo tusione wengine wakiumia. Wewe unasema mimi sina mtoto anatembea aende kwa hiyo ofisi, sina mtoto wa hapana.
Umepewa kazi na Mungu. Na Mungu atachagua ni mkubwa ama ni mdogo. Unaombea, uombee nchi, uombee familia fulani ikae na amani, kwa sababu shetani hataki kuona wale wanaokaa na amani. Ako katika mbio ili kufuruga nyumba tofauti. Ndio kuleta one ya kwamba kuna shida, ya kukuonyesha ya kwamba kunywa sumu, ya kukuonyesha ya kwamba mimi nitahama, ya kukuonyesha ya kwamba kusoma ni bure. Haleluya! Wanafunzi tuko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani ni Sunday school amuko ninyi ama nyinyi ni wasee? Wanafunzi tuko. Hawa wanafunzi muko? Hawa ndio wako. Kuanzia wapi mnaona wako? Wazia wako wako. Wangapi wako? Wanafunzi tuko. Inaonekana huko nyuma ni wasee. Si ndio? Ni wasee. Hebu kuanzia huyu mtoto ya nguo ya black unahesabia huko, nikimaliza ibada waletee ile chuzi ndogo ndogo wakunywe peke yao. Kuanzia hapo hapo, huyo huyo amesimama kuja hapa mbele. Naona wale wanajibu tu. Kaa kaa, watahesabu kuja mbele. Kwa hivyo yule aliye nyuma anihesabia hao watoto. Hata mzee Nyaboga atanihesabia kuanzia hapa hiyo kiti kwenda hivyo. Uniambie watoto ni ngapi wako. Bwana, unajua baraka zinakuja hivyo. Kwa hivyo sasa hivi hujatarajia ndio baraka zinaku. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunajua kwamba ndio tunafanya tusifanye. Mnaweza kuwa mmechoka lakini hamjachoka. Lakini Bwana anawahitaji mbadilize nchi. Msijiite Gen Z. Gen Z ni neno mbaya sana kwa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ati hii generation itaki kufanya kazi. Hii itaki kufanya kazi. Inataka vitu ya haraka, eh? Inataka watu wangapi? Tena utawaangalia watoto, msisonge hapo, wale nimetaja kuanzia hapo. Msisonge, muhesabiwe, mkae hapo. Nicholas aenda awaletee kienye nitamtuma. Baada ya ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wale hawataki kuchoka. Yaani wako mahali pale wanasema daddy atani provide, mami atani provide, guardian atani provide. Mimi siko na shida. Nakwambia una shida. Mama ako na shida na daddy ya kwa ajili ya kutafuta. Ile ako na shida, lazima umfurahishe ya kwamba unakubali ako na njia ya kutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tukae tukimuogopa huyu Mungu. Tukae tukijua ya kwamba wewe ndio mwanzo na mwisho. Tukae tukimfurahisha yeye peke yake, si kufurahisha mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. 15 ya kuambia ya kwamba mkiangalia sana mtu asije hapo kupungukiwa na neema ya Mungu. Sina la uchungu lisije likachimbuke kwa kuwasumbua, na watu wengi wakatiwe unajisi kwa hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia Waibrania wakaonywa na Paulo, wakaambia mwangalie sana mtu asije akapungukiwe na neema ya Mungu. Unajua mtu akipungukiwa na neema ya Mungu ni mbaya. Anajifanya anaona lakini haoni. Anajifanya hako lakini hayuko. Anajua, anaanza ya kwamba yeye aliokoka, aliowewa, hata kila mtu anajua yeye ni mwokovu. Unaona kitu kama hiyo? Maandiko yatuambia muangalie sana ili asije akafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia muangalie sana mtu kama huyo asije akapungukiwa na neema, na sira ya uchungu lisije likachimbuke kwa kuwasumbua. Unajua donda likiwa limetoka usawa linakusumbua sana. Kwa hivyo kati yenu mtu asije kuwa na kikwazo kwa ajili ya kumwabudu Bwana, kwa ajili ya kumtolea Bwana. Mtu asije akawa kikwazo. Namwambia kila saa unatoa, kila mwisho wa mwezi unatoa, kila wakati. Naona wewe zawadi ikiitishwa wewe unatoa, kwani wewe unatoa pesa wani? Wewe unatolea tolea watu. Mtu asije akawa kikwazo katika safari yako. Mwambie ondoka, enda kando. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yatuambia hiyo chamba litakuwa chungu kwako, ndio likaacha likasambaza kwa wengine. Kwa hivyo mchunge mmoja wenu kati yenu asije akawa kikwazo katika safari ya wokovu, katika kumtolea Bwana, katika Bwana. Anamwambia kila siku wewe ndio unafagia, kila wakati wewe ndio unaleta sabuni, kila wakati wewe ndio unafanya usafi, eh?
Kwa hivyo mtu asije akawa ukiwaza kwa ajili ya neema isije katoka ya Bwana kwako. Kwa sababu ile neema Bwana anayekupatia kile unafanya ni kwa ajili ya neema yake. Sio kwa ajili ya wewe umejiweza, sio kwa ajili ya wewe umefanya, hapana, ni kwa ajili ya neema. Kwa hivyo ile neema ulio nayo usije ukapungukiwe nayo. Mtu mmoja asije akajipuke ndani kati yako ili akuja kuharibu kutenda yaliyo mema. Hakuambia Bwana kila wakati ni kutoa, hapana. Unatoa kwa na wewe una mtoto bado, hapana. Ujaribu Mungu mtu asije akachipuke kati yenu akafanya nini? Maandiko yatuambia asije akachipuke ili akache. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia kwamba asije muangalie sana mtu asiyepungukiwa na neema, sina la chungu silise likachimbuka kwa kukuwasumbua, na watu wengi wakatiwe unachisi kwa hilo. Ati mtu wenu, mtu asije akaribuke kati yenu na kuwatia na chisi kati yenu, ndio msije mkafike mahali mlikuwa mnaenda. Anawachochea, anawaambia hatutachanga, kila wakati tunaambiwa mchango wa kanisa hatutafanya hiyo, eh? Yaani mtu mmoja asije akawaharibu, ukose kufikia ile neema ya Bwana, usije ukaendelea na neema Bwana alikuwa anakupea. Alikuwa pea neema ya kutoa, utapungukiwa. Na kama ulikuwa mtu wa kutoa, ukipungukiwa na kutoa, sio hiyo neema itaenda kwa mwingine. Bwana atabariki mwingine anajua kutoa, anajua kushukuru. Unajua kushukuru ni baraka. Ukisema ni asante, malaika wa Bwana wanashangilia. Wakiwa katika kiti yao wanasema yule ameshukuru na kile kidogo aliyo nayo. Wacha kuongojea mingi tupate kufanya ni kushukuru. Tuone neema ya Bwana isije kapunguke kati yetu. Kutenda yaliyo haki na kutenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo sina la uchungu lisije likachumbuka na kuwasumbua. Yaani mtu asije akao kidonda kati yenu kuwachochea. Leo tuta strike. Sisi sio wanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata naona wanafunzi wana strike kwa sababu wanaona parliament ina strike. Wana strike kwa sababu wanaona walimu wao wana strike. Unaweza kuambia mtoto aache ku strike kama walimu wana strike? Ni ukweli. Kwa hivyo hata sisi watu wakubwa tumefeli. Tena kama tungekuwa utaratibu, tufuate mikakati, watoto wetu hawange strike. Sasa unawaambia watoto wame strike na university na umeona wame strike, utawaambia acha watoto wa strike na sisi tumeongoza. Unajua kuna kitu sisi watu tumeokoka, tumepatia uerevu. Hatuchokoka tukue wajinga. Tununue ni kwa nini hii jambo inakuja. Maandiko yatuambia ya kwamba tusione sina la uchungu lisije likaribuke kati yetu, likaharibu kanisa. Kiasi mmoja ikiingia kwa viazi mingi, ile viazi inaoza. Kwa hivyo ukiona ing'oe, bana kufunika funika daa ikiwa inawaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Unajua kile kitu nilifurahia, nilicheka sana asubuhi nikiona. Nikacheka na nikaona huruma. Unajua kuna uchingi anaingia mtu agesa akachua ako wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto unanyonya na unatema mate juu ya matiti ya mama yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kutema mate mazito kwa matiti na unyonye. Tafakari hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Asiwepo msaliti wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza warithi wake wazaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Asiye mtu msaliti kati yetu kama vile Sauli aliyouza watoto wake wa kwanza kwa sababu ya nini? Aliwauza kwa ajili ya nini? Kwa sababu ya chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani asiwe msaliti. Maana yake asiwe msaliti kati yetu. Hati wende uchunguza analala wapi? Siku fulani anakuwa wapi? Anatoka kanisa saa ngapi? Katika nyumba ya maombi anatoka saa, ili upate kumsaliti. Usije kawa Esau katika hema la Bwana. Yaani kazi yako ni uchunguzi yenye inayo faida. Hata ukipewa milioni 1 umsaliti mwingine, hiyo utaikula kwa muda mchache.
Lakini sio unataka wewe ubarikiwe ukae milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo maandiko yametuona tusije tukawa kama wale watu hatujui vile tunafanya mbele ya Bwana, na tusije tukawa kama Sauli alifanya nini? Aliuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula. Bwana Yesu apewe sifa. Utaua ndugu yako kwa ajili upate mali, utaua dada yako kwa ajili upate mali, utaua mtoto wake ndio barikiwe, kwa sababu unasema utazaa wengine, utazaa huyu akuwe wa mwisho kwa sababu umempeana. Utazaa huyo wengine, utapata wajinga wenye hawataeleweka. Unajua Mungu ni nani? Utawa akuwe mzuri, akuwe mzuri, amalize afanye hivi, lakini akuwe chambasi wa bunduki. Kwa hivyo usio mtu wa tamaa. Ndio maandiko yatuonya kwamba tusije tukawa mmoja wetu msaliti kati yetu. Tukisema haleluya, yeye anasema amen. Sote tuseme amen. Hey, tunasema amen, lakini kumbe kuna msaliti anataka kuangamiza. Kumbe kuna msaliti anataka kusaliti wafuasi. Kumbe kuna yule ametuma kuja kuangamiza kanisa. Kumbe kuna yule anafuata fulani mpaka mahali yako. Achua amepanga nini? Amepanga ni siku gani? Chakula italetwa nini? Yapate. Na hiyo tu. Sauli alifanya hivyo kwa ajili ya chakula. Na wewe umefanya hiyo kwa ajili ya kupatia hela. Na hela ya kumwaga damu ni mbaya, itakumaliza na nyumba yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo maandiko yanazidi kutuambia kwamba 17, maana mnajua kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka halikataliwa, maana hakuona nafsi ya kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Ijapokuwa alifurahi, alitafuta sana kwa machozi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu turudie wewe, ni mafunzo. Maana mnajua ya kwamba hata alipotaka baada ya kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafsi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Wakati Sauli alipeana watu wake wa wazaliwa wa kwanza, kuna wakati alitaka baraka akaiona. Kuna mtu anaweza kutoa mtoto wake ndiye apokee mali, lakini kuna wakati atatafuta huyu mtoto, labda alikuwa anakuja kuwa president wa Kenya, amtafute apata, achampata ni mchinga amepata. Ndio naona ya kwamba Sauli alitafuta hata hakupata nafasi ya kutubu, hata ikiwa aliliwa kwa mchezo ya katibu. Kwa hivyo kuna kitendo unaweza kutenda kwa mwenzako, kwa mwingine, kwa mtumishi wa Bwana, utafute siku ya kutubu ukataliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama sisi Wakristo tunajua hivyo. Tunataka sisi tuombe Bwana atufungue macho ya kiroho, tuone tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Sauli alipokuwa amepeana, amefanya hao waurithi wa kwanza, lakini wakati alitaka yeye baraka alikosa. Bwana Yesu apewe sifa. Nenda kuwa wewe unapigana na jirani yako. Nenda kuwa wewe unapigana na mfanyikazi wako. Nenda kuwa wewe unapigana na rafiki yako kwa ajili ya kitu fulani, baraka, kwa ajili ya watoto wake kuinuliwa, kwa ajili ya kuna wakati utataka wako wainuliwe, wakose kuinuliwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wakati ulipopewa nafasi ya kuomba mema kwa jirani yako, kwa rafiki yako, kwa watu wote, ukutenda hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Utalia kwa uchungu, lakini utapokea baraka kwa sababu uliasi mara ya kwanza. Tusiwe wachinga kwa sababu sisi tumeokoka. Watu wokovu wanakuwa na werevu, wanakuwa watu wenye hekima na maarifa, wanaona mbali. Hatutaokolewa tuwe wachinga, tumeokolewa tukuwe werevu jamani. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona Sauli wakati aliyotenda kitendo kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza, Bwana alimkataa. Hata akachukua kutubu kwa machozi, alikataliwa, hakupata nafasi ya kutubu. Na wewe usichokuwa mmoja wako umekataliwa. Kwa hivyo ile dakika ulio nayo nasema angama dhambi zako, tubu, mwambie Bwana nakuhitaji. Mimi ni mwenye dhambi, nimeasi, nimeenda kinyume, nimeua, nimesaliti, Lakini naona hayo yote ni kazi ya ubatili. Naomba msamaha. Napiga, unajua uwezo ukapigana na Mungu. Utapigana lakini wewe ndio utaumia. Tukiangalia Saulo alijaribu akaona ya kwamba wale ndiye anaopigana nao atapokea baraka. Wakati alihitaji abarikiwe, alikataliwa. Alikosa baraka kwa sababu kile kitendo aliyofanya ya kwanza ikimfurahisha Mungu. Kwa hivyo wewe mpendwa, usichokawa mmoja wao wa kukataliwa. Kwa sababu wakati utahitaji, wewe huwa ni ndoa uko naye, unapiga wengine vita kwa sababu wako na ndoa, watoe wakae kama wewe. Lakini kuna wakati ule utataka ndoa utaiona. Kwa sababu ile vita unaopigana nayo ni vita mwenyewe anaipigana Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa unapigana na hao watoto wasiende wakapite mtihani, hao wafamuso watapite, unawaendea chini chini. Kuna wakati utahitaji wako apite akataliwe. Kuna kitu unajua kuna kitu ingine iko naye kuonekana, sio kitu kimechimbiwa chini. Ni kitu Roho wa Bwana ana neno usiku na mchana. Sauli na yeye maandiko yanajaribu kwa machozi, machozi yake ilikataliwa. We tafakari unaenda kinyume cha mapenzi ya Bwana. We tafakari unaopigana na Mwenyezi Mungu kupitia njia mingi, kupitia watu wake, kupitia watumishi wako. Tafakari hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tafakari hayo uone yale unaotenda. Ndio mrudie Bwana, umwambie Bwana, nimechoka katika safari ya giza. Nimeambia Bwana utamaraki, nimechoka katika fitina. Nimechoka kuenda mahali pengine kuchochea, kuongea maovu, kuwekelea watu wengine fitina ndio waondolewe mahali fulani. Mimi nimechoka. Naomba Bwana unikomboe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimechoka kusukuma magonjwa kwa fulani. Nimechoka kupigana na fulani. Nimechoka, hata hii roho inanituma nipigana na watu wa Mungu. Baba nisamee. Nimechoka kupigana na watu wako. Haleluya. Tupigie makofi Yesu. Baba, naomba unirehemu na unisimamishe katika neno. Yesu hata kuachilia kamwe. Lakini tuongojee kama Sauli aliongojea. Wakati wa kutubu alitaka baraka ikakosa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe hata ukiwa mwambie Bwana, mimi sitaenda kinyume cha mapenzi yako. Vile nataka hii jirani yangu akue, vile nataka mimi nikue, hata huyu jirani yangu muinue. Vile nataka watoto wangu wasome, hata huyu jirani mfungulie njia watoto wake wapate kusoma. Bwana Yesu apewe sifa. Uwezi ukafungue watoto wa jirani yake baraka, u expect ufaulu. Uwezi ukasema ya kwamba iko na hivi na hivi. Sasa hata jirani akikufa kwa haraka utafaidika nini naye? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Mungu ni Mungu. Na Mungu ako very powerful. Na kila mahali anaenda, uende Tanzania, uende Uganda, uende wapi, lakini ni Mungu wa maajabu. Tusiwe mwisho wake tuwe na mailisi kwa kiune tukisema tunamfuata Bwana. Huyu Bwana wetu ni mkamilifu, anataka utakatifu. Maandiko yatuambia kwamba mwenye ataka muona Mungu wetu lazima akuwe mtakatifu. Mwenye atataka ajibiwe kwa haraka lazima akuwe nini? Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusije tukawa wajinga kama Sauli. Sauli alifanya haya yote kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza, hakukumbuka ya kwamba kuna wakati atahitaji Mungu amsaidie. Lakini wakati alipofika akiitisha baraka, alikosa hiyo baraka hata ikiwa alitubu kwa machozi. Si maandiko? Maandiko atuambia, ni mimi sijasoma vizuri, nisomee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wacha tusomee mstari wa 17 kwa sauti tafadhali. Ati alihitaji kwa machozi, lakini hakupokea baraka. Kwa sababu yeye ni mwenye alikuwa anapinga nyota za wangu. Yeye anataka abarikiwe, lakini yeye alikuwa anapigana na nyota za wengine. Akisikia yule amepata kazi, anajaribu anamtoa kwa ile kazi. Anasukuma kisirani huko, wanakosana na mkubwa. Akisikia mtu anaenda kuinuliwa kazini, analeta kisirani mbele yake. Yaani wasielewane. Na baadaye yeye akataka abarikiwe. Lakini maandiko yatuambia alilia kwa machozi. Hakuna akina kitu alifaulu. Somee ndugu. 17.
Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi.
Tupigie Kristo makofi. Maandiko yatuelezea juu ya Sauli. Kila alitendea warithi wa kwanza wa kuzaliwa, wakati aliyowatendea yote, wakati chance yake ilifika na yeye anataka baraka, hakuipokea. Alikataliwa. Kwa nini alikataliwa? Mwanzoni au kuwa anatenda yaliyo mema. Kwa hivyo nasema ukiwa unataka kutendewa hiyo mema, tenda mema mpaka mwisho, usichoke. Tenda mema, kuwa na upendo kwa watu wote, kuwa na amani vile maandiko yanatuambia. Kuwa na amani, usiwe mtu wa kuvuruga, usiwe mtu wa kuharibu. Wale umepata wamekaa na amani, umepata ndoa imekuwa na amani, lakini ukienda huko jioni ukitoka unaacha bibi na bwana wakipigana. Yaani unasukuma kisarani wasikae na amani, waachane kabisa. Yaani hiyo ndio kazi Ibilisi aliyokusukuma. Lakini kumbuka Sauli wakati alikaribia anataka na yeye baraka, alikataliwa. Hata ikiwa aliomba kwa machozi, hakupata nafasi ya kutubu. Kwa hivyo usije ukakuwa mmoja wao wa ukataliwa. Na nafasi wewe unataka utendewe inakosa. Kwa sababu ukitenda yaliyo mema mwanzoni, ulikuwa unaasi, ulikuwa unapigana vita baridi, ukimwambia kwamba unafuata huyu Yesu Kristo. Kwa hivyo usije ukawekewa lawama ukataliwe kama Sauli. Bwana Yesu apewe sifa. Maana amukufikia mlima uwezayo kuguswa. Maana amukufikia mlima uwezayo kuguswa, uliowaka moto, wala wingu nyeusi, na giza na tufani, na mlio na baragumu, na sauti ya maneno, ambayo wale waliosikia waliishi, wasiambiwe neno lolote lingine. Maana hawakuweza kustahimili neno lilo waliamriwa, hata mnyama akiugusa huwa mlima utapigwa kwa mawe. Bwana Yesu apewe sifa. 13, 18 na 20 yatuambia kwamba hata ilipofika wakati alipokuwa na uwezo kwa kugusa ule mlima, hakuugusa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kugusa ile wingu la Bwana, hakugusa ule mlima ndiye apate kukubaliwa mbele ya macho ya Bwana. Maandiko zaidi yatuambia kwamba hata kusikia neno la kuambiwa lolote. Kwa hivyo yeye alitatanishwa akaondolewa kabisa kwa ajili yale maasi alikuwa nayo mwanzoni, kwa ajili ya ile vita alikuwa na wengine, kwa sababu kweli alikuwa na dhuluma. Hakujua kwamba itafika apokee baraka, hakujua kwamba itafika na yeye anahitaji. Aliona ya kwamba yeye ndio mwanzo na mwisho. Yeye aliona amefika. Ndio mara mingi naambia Wakristo, usione roho ya kufika, nataka umuone huyu Yesu Kristo. Usijione umefika, nataka umuone huyu Yesu Kristo. Kwa sababu hii safari tuko nayo ni refu, inataka tushikane mikono, inataka tuombeane, inataka tuinuane katika kiroho. Ndio mara mingi nasema ng'ombe ukipea nyasi ikupiga teke, utarudisha kuipea nyasi tena? Utaiachilia. Kwa hivyo kazi ya upatili na upatili haina faida. Kwa hivyo tuombe Bwana sana atufungue tupate kuona mema, tusione maovu. Bwana Yesu apewe sifa. Tupate kuona mema, tusione maovu. Tupate kuangaziwa, tupate kugusa ile mlima wake ulio mtakatifu. Tukae katika yeye na ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tukae tukijua kwamba yeye ndiye Mungu na habadiliki. Bwana Yesu apewe sifa. 21. Na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa na kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bwana Yesu apewe sifa. Musa yalionekana ya kuwa maovu na ya kutisha, lakini Musa alisema nimeona na kutetemeka. Wakati nguvu za Bwana zinashuka, zinatenda makubwa na ishara na miujiza. Hata Musa alipoona ile mtetemeko mahali alipokuwa, alimuogopa Bwana. Na kumuogopa Bwana ni kutenda yaliyo haki.
Kumwogopa Bwana ni kumucha yeye peke yake. Kumwogopa Bwana ni kuacha kupiga jirani yako vita baridi baridi. Kumwogopa Bwana ni kupenda rafiki yako hata ikuwe akuache. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia ya kwamba yeye aliogopa na kutetemeka, bali nyinyi mumeufikia mlima Sayoni na mlima na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu na mbinguni, na machezo wa malaika elfu nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Je, na wale wameangaziwa, wameona njia za Bwana, wamefuata njia zake na wamepata kufaulu kufikia ile mlima, lazima wakae katika utakatifu. Yesu Kristo anataka sisi wa Kristo tukae na utakatifu, tukae na imani na upendo, tukae na amani kwa watu wote, tusio kigeugeu kati yetu, tusio watu wale tuliolipuka tunaachia wengine maovu, tunapiga vita baridi baridi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata tunaambiwa Musa alipokaribia ile mlima itetemeka aliogopa. Bwana Yesu apewe sifa. Aliogopa, aliingiwa na uoga, uofu kwa ajili ya mtetemeko. Na wewe mbona muogopi huyu Mungu aliyekuumba? Kumuogopa Mungu ni kuacha kutendea mwenzako maovu. Wewe unaachia unaendea mwenzako katika njia za kisiri, unaopiga mwenzako vita ya baridi, wewe unaoonea mwingine na maovu, wewe unaopanga kudhulumu mwingine, wewe unaopanga maovu, kwa nini umuogopi huyu Mungu? Ikiwa Musa peke yake alipoona ile mlima alitetemeka, aliingiwa na uovu. Kwa hivyo tunamaanisha ya kwamba nguvu za Bwana sio nguvu za kuchezewa. Yeye akinena amenena. Yeye akisema ndio ni ndio. Yeye akikataa amekataa. Kwa hivyo yule anaomwamini wacha asimame katika neno na kumwabudu Bwana. Muongojee Kristo. Haijalishi ni vita aina gani ulio naye, lakini muabudu Bwana katika roho yake na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna mwanzo na mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Na wale wanaoona wamefika, ole wao, kwa sababu wanahitaji watubu na wamrudie Bwana, wamwambie katika safari tuko nayo ni nzito, tunahitaji utukumbuke, utupatie nguvu na imani na uvumilivu. Katika hii safari inatakana imani na maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha sisi tukae katika neno, tushikane mikono katika hii safari, ndio tuende katika upendo na amani. Bwana awabariki.
Majina yangu naitwa Samuel na niko na wimbo. Prayer is the key, prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started the prayer and ended the prayer. Prayer is the master key. Prayer is the key, prayer is the key. Prayer is the master key. Jesus started the prayer and ended the prayer. Prayer is the master key.
My name is Ian and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 3:16. It says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life."
My name is Michelle Neema and I have a song. Nikiangalia kazi ya mikono yako Bwana, ninatambua kuna Mungu kama wewe. Nikiangalia kazi ya mikono yako Bwana, ninatambua kuna Mungu kama wewe. Nikiangalia kazi ya mikono yako Yawe, ninatambua kuna Mungu kama wewe. Thank you.
My name is Moses Luvanzi na niko na shairi. Kwa baba na mama huwa na heshima, ukiwa njiani fikiri moyoni, mpende jirani huwa na heshima, mzee mpishe njiani mvushe, pekee usimwache huwa na heshima. Asanteni.
My name is Samuel Everson. Take my sin, my cross, my shame. Driving again, I praise your name. You are my only Lord. When I fall down, you lift me up. When I went down, you fill my cup. You are my only Lord, only Lord. Jesus, you are righteousness of God. Worthy is your name.
Jesus, you are the Lamb of God. What is your name?
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake Ayubu. Alikuwa mkamilifu na mwelekevu, mcha Mungu. Kutokana na hayo Mungu alimtunuku mali mengi, si mifugo, si watoto, si wajakazi. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake Ayubu. Alikuwa mkamilifu na mwelekevu, mcha Mungu. Kutokana na hayo Mungu alimtunuku mali mengi, si mifugo, si watoto, si wajakazi. Upande wa mashariki ni yeye alikuwa mkuu. Aliwatakasa yumkini walitenda dhambi. Wanawake 10 mioyoni mwao kumfu. Upande wa mashariki ni yeye alikuwa mkuu. Aliwatakasa yumkini walitenda dhambi. Wanawake 10 mioyoni mwao kumkufuru Mungu. Upande wa mashariki ni yeye alikuwa mkuu. Aliwatakasa yumkini walitenda dhambi. Wanawake 10 mioyoni mwao kumkufuru Mungu. Katika kuzunguka zunguzo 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 ndiyo kazi yangu, wala Ayubu huyo akufeli imani yake katika kuzunguka zunguka ndiyo kazi yangu. Ayubu akufeli imani yake katika kuzunguka zunguzo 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 ndiyo kazi yangu. Ayubu hakufeli imani yake. Nilitoka tumboni mwa mama yangu nilivyoishi, nami nitarudi nilikotoka vile vile. Bwana amechukua kilicho chake mioyo, jina lake Bwana na lipewe sifa siku zote. Hey, nilitoka tumboni mwa mama yangu nilivyoishi, nami nitarudi nilikotoka vile vile. Bwana amechukua kilicho chake mioyo, jina lake Bwana na lipewe sifa siku zote. Hey, hey.
Many people no and I have a song. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno kingi shambani mwa Bwana, wavuna chini wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno kingi shambani mwa Bwana, wavuna chini wachache. Twendeni tukavune, tukiyaweka tayari.